Kwa hiyo hamna longolongo jamani.
Mmeona Bugatti kaka alivyonyooka, mfalme wa viumbe, kazi mnayo. Nandy, mjukuu wangu upo? Leo umeunyuka.
Vipi brother? Uko vizuri?
Sawa, tuko sawa. Tosha, tosha, tuko sawa.
Basi labda na Nandy angeongea machache.
Of course.
Walivyoitikia sasa eh. Amen. Ah,
Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa hizi well, mimi sina cha kusema sana zaidi ya kufurahi. Kiukweli, yani hapa mahesabu yangu ni mengi sana kichwani, shapewa ya kundi yangu, sina mengi ya kusema. Nashukuru sana. Kipaji niwaambie tu wale ambao walikuwa wameshiriki, wote tunaweza na vitu kama hivyo. Opportunities zinapotokea, fursa zinapotokea, usiache kuzipata. Kama mnavyoona vipaji vinavyolipa, hata wewe kesho na kesho kutwa inaweza kukutokea, hata wewe ukapata milioni zaidi ya hii. Kwa hiyo wasanii wenzangu au wale ambao walikuwa wameshiriki, next time. Mabibi harusi. Bibi harusi.
Shoga yake Zailisa huyo, Ringa. Shoga yake mwanangu Twiga.
Hiyo siku sijui, ehe, hiyo siku sijui kama imeshaelezewa, lakini na mimi sasa sitaki kuielezea, ila tutakuwa pale live. Tutakuwa pale live na nitaimba live. Hamna mambo ya CD CD. Yaani ni live. Inapigwa pale live.
Sikia kazi hiyo. Wewe ulikuwa unataka kuuliza msanii mkubwa, ushamuona wa kwanza.
Tutaimba pale live kwa sababu itakuwa ni
Mambo yako wewe, acha mambo yako hayo.
kwa sababu ni siku special na tutaifanya kuwa special. Kiukweli wimbo ni mkali sana. Hata mimi mwenyewe nilivyouleta sikuwa nimeupicture katika picture hiyo. Yaani wao wamenisaidia kuona kumbe imetengenezwa katika ukubwa mkubwa sana. Yeah. Mna swali naweza nikasema. Lakini sio la milioni 50 yangu kama nitafanya.
Swali lipo Nandy.
Aha.
Hakimiliki ya hii nyimbo ni ya nani? Ni ya Haji au na itabaki kwa nani? Kwa sababu tulikuwa tumepokea tayari hundi ya milioni 50. Sasa mzigo unabaki unaendelea kuingia kwako au tutaiona ikiwa na
Tajiri hana mawazo hayo. Yeye ametaka aburudike.
Hiyo kapewa zawadi.
Mm.
Ehe, hiyo nyimbo tutasema tarehe ngapi inatoka. Tena bosi, si inatoka kabla ya siku yenyewe.
Kabla siku yenyewe tutailaunch, nadhani tarehe 17 tutaifanyia nyimbo nzima.
17. Yeah, itatoka kwenye all digital platforms.
Yaani hiyo kapewa kama zawadi, asante kwa kumwimbia mzee.
Zawadi.
Sio kama kanunua nyimbo. Vipi bwana wewe unaharibu shughuli za watu? Wewe unaweza kununua nyimbo wewe?
So tunasubiri.
Lakini kwa kuongezea, kuna wasanii kama wawili watatu, kusema kweli walikuwa kama ndio finalists wa kushindana na Zai, kama wawili ama watatu. Na imekaa na roho taniua wewe.
Lazima likukae ubavu wako.
Sasa tumeona tutawaalika baadhi ya wasanii wawili au watatu angalau nao wawepo. Sasa sijajua katika ratiba DSTV na Amina wataifanyaje kama nao watapata nafasi ya kuperform, hiyo tutajua, lakini tutawaalika. Katika miongoni mwa watu ambao tutawaalika ni baadhi ya wasanii ambao wamefanya vizuri katika kujaribu na wao kushindana na kumpata mshindi. Kwa hiyo tutawaalika kama ambavyo tutawaalika waandishi. Najua sasa hivi waandishi mnafika wangapi sasa hivi kwenye online TV peke yake mnafika 800. Na mwaliko ule ni mwisho watu 300. Sijajua itakuwaje siku hiyo.
Sijui itakuwaje.
Ataamua Doto kama mje au
Sijajali. Sasa mimi nataka mje ili umbea wenu uishe hapo. Nyie njoeni tu. Tutafanya juu lakini muone muingie.
basi yangu ndo haya. Zai.
Ah, jamani. Mjukuu wangu zungumza, wewe ndio mwenye shughuli.
Labda kwa kumalizia tu tunashukuru DSTV.
Na swali kwa nani?
Maanake shughuli ikienda DSTV nadhani kila mtu anajua kitu gani kinatokea. Kuanzia quality and everything, yani siku hiyo ambao mjahalikwa, jamani mkae macho. Mkae macho kwenye DSTV, yani vibaya sana. Kwa sababu mambo yanatokea.
Sawa, mswali kwa mwangalie DSTV, nitakulipieni hela mia na muone DSTV, sawa?
Yeah.
Sawa. Nandy, ningependa kujua kwa upande wako
Yeah.
Huyu.
utaratibu au mipaka yako ikoje? Kwa mfano labda mtu akatamani kama hivi ambavyo Brother Haji alitangaza kwamba mtu kuna milioni 50 msanii uandike wimbo kuhusu yeye na mpenzi wake. So wewe kwako kibiashara ikoje? Labda kwa mtu mwingine akatamani pia kitu kama hicho, wewe unaangalia pesa tu au unaangalia pia na title ya mtu husika?
Titu vipi tena ndugu yangu? Ushasema ni biashara. Akija tukielewana biashara nitaimba, yani sio single, hata album.
Sisi tunamwangalia yoyote yule, hata wewe njoo tukuimbie, unataka nini?
Natengeneza.
Tunataka milioni 100 mwimbo wako ya haya, njoo.
Kuna swali jingine jamani? Basi nafikiri kama hakuna swali jingine, nafikiri tunaweza ku wrap up. Kwa hiyo sasa tunafahamu kodi imefunguliwa, ni kwamba siku ya tarehe 18 Zailisa ambaye ni Naira kwenye Jua Kali akiwa amepata baraka za Lamata atakuwa na shughuli yake pale The Dome. Shughuli hiyo ni kwamba mpenzi wake ambao wote mnamfahamu Haji Manara atamvalisha pete, lakini siku hiyo pia itakuwa ni siku ya anniversary ya Manara TV. Sasa ili siku hii iwe nzuri zaidi kwenye maandalizi, wasanii wengi wakubwa wakiongozwa na mmoja ambaye ni Nandy, huyo hapa amesema ataperform, lakini pia kutakuwa kuna wageni maalum ambao wamealikwa. Kutakuwa kuna vitu vingi sana. Nimesoma listi ya mambo ambayo yatakuwepo pale, kama nilivyosema mwanzo, ndio maana sisi kama DSTV tukasema kwa mara ya kwanza hatujawahi kufanya shughuli ya mtu. Siku zote inakuwaga ni events ambazo zinahusisha mambo tofauti tofauti, especially masuala ya michezo, lakini kwa mara ya kwanza Haji na Zailisa wametufanya tukio hili kwa sababu lina interest kubwa ya Watanzania na watu wa East Africa wengi.